Magonjwa, unaweza ukajideliver wewe mwenyewe. Si sawa? Kwa hiyo wewe roho unaweza ukadeliver mwili wako. Wewe roho unaweza ukadeliver nafsi yako. Shida inakuja pale ambapo roho, nafsi na mwili vyote vimekandamizwa. Maana yake hapo unahitaji mtu mwingine wa pili aje kuyakomboa maisha yako. Amina, watu wa Mungu, eh? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa angalia sasa, pana mtu amefungwa, pana mtu anatakiwa kumfungua mwenzake. Tukiitwa kwenye huduma mara zote, hii ndio business ambayo tumepewa. Hii ndio kazi ambayo tumeitiwa. Na tukipata neema ya kuchunga kanisa kama hivi ninavyochunga hapa, maana yake ambacho nimepewa na Yesu Kristo ni kuhakikisha nimemleta mtu mmoja kwa Yesu, alafu nimemkomboa akiwa kwa Yesu, asiwe na maonezi ya namna yoyote. Asije akawa mtu kwa Yesu alafu anatembea kwenye laana za ukoo wao. Asije akawa mtu kwa Yesu anatembea kwenye laana za taifa lao. Asije akawa mtu kwa Yesu anatembea kwenye laana ambazo alisemewa na mababu na mabibi na familia yake. Sawa? Kuhudumu ukombozi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakorinto wa pili 2:14.
Korintho wa pili,
2:14.
Biblia inasema,
Ndio.
ila ashukuriwe Mungu anayetushangiliza daima katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu.
Rudia tena kusoma Korinto wa pili 2:14.
Ila ashukuriwe Mungu anayetushangiliza daima katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila. Rudia. Ila ashukuriwe Mungu anayetushangiliza
Ila Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ila Mungu ashukuriwe daima. Maana yake angalia, tunahitaji kumshukuru Mungu kwa sababu katika hali zote, katika mazingira yote pana ahadi ya ukombozi. Watu wanaweza wakakombolewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu anaweza akatolewa kwenye laana. Mtu anaweza akatolewa kwenye vifungo. Sawa? Ambacho nafundisha, nahitaji kujifunza hapa. Ninasema hivi, kuna mtu yuko hatua ya pili ya kifungo. Ni mfungwa wa kuonewa huyu mtu. Lakini yuko mtu yuko hatua ya tatu, amekuwa totally possessed. Anamilikiwa roho, nafsi na mwili. Katika namna hii ya kujifunza, tunampa mtu nafasi ya kujua mimi niko hatua gani, nahitaji kufanya vitu gani ili nikombolewe, na mimi ninayemkomboa huyu nahitaji kuwa wa namna gani. Sawa? Sio tu business ya kusema nimeokoka, nimekuja kufanya semina hapa, hapana. Sio tu kwa sababu mimi ni mchungaji, hapana. Je, nina qualification za kuweza kumkomboa mtu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Wangapi tulikuwa wote siku ile kwenye mkesha kule Windi? Siku moja hivi tulikuwa kwenye mkesha. Nikasema kuna nafasi katika ulimwengu wa roho. Hivi nyosha mkono. Nikasema hivi, katika ulimwengu wa roho pana watoto wadogo. Sawa? Katika ulimwengu wa roho pana vijana. Katika ulimwengu wa roho pana wakina baba. Sawa? Nikafundisha nikasema iko nafasi inaitwa nafasi ya kina baba, ambao hawa ndio ambao wana authority, wana mamlaka, wanaweza wakadeliver mtu yeyote. Akikutana nao agent, wanaweza wakadeliver agent. Kwa agent yuko makini, hahitaji kukutana nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haijalishi huyu mtu amefika level gani ya maonezi, wakikutana na baba anaweza akadeliver yoyote. Ndio maana Paulo anasema ashukuriwe Mungu anayetushangiliza kwa kazi yetu.
Anayetufurahisha, anayetushangiliza, anayetufurahisha. Manake kila wakati akija Paulo mahali fulani, watu walikuwa wameonewa, watu wanaabudu miungu. Paulo alikuwa anaenda sehemu anakuta, yani tukisema deliverance, kuna mahali fulani unaenda unakuta ardhi inahitaji ukombozi. Umeelewa? Yaani kuna mahali tunahitaji kukomboa hali ya hewa. Usifikiri tunakomboa watu tu. Sawa? Kuna sehemu tunakwenda tunahitaji kufanya deliverance ya hali ya hewa. Yaani hapo hali ya hewa imeharibika. Yaani watu wa pale wanakufa ovyo ovyo. Vita ambayo iko pale sio ya ugonjwa wa mlipuko. Hali yenyewe inapigana na watu. Umeelewa? Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Kuna mahali fulani aisee, alitoka siku moja Elisha akaenda mahali, alichokifanya akaambiwa nchi ya mahali hapa ni nzuri, lakini tatizo la hii nchi inazaa mapooza. Mnakumbuka Elisha alifanya kitu gani? Alitoka akachukua akasema leta chombo kipi, niwekeni na chumvi. Akaenda kwenye chanzo cha maji, akaenda akatupa pale, akasema Bwana akuponya, kutoka leo hautazaa tena mapooza. Nchi ya pale ya kuzaa mapooza tena. Kwa deliverance tunaweza tukawa tuna deliver hali, tunaweza tukawa tuna deliver mtu, tunaweza tukawa tuna deliver mazingira. Sawa sawa? Tunaweza tukawa tuna deliver hali. Maana yake unaweza ikaja hali ya umasikini, chochote unachofanya hauwezi kufanikisha, biashara haiwezi kufanikiwa, ndoa haiwezi kusimama, masomo hayawezi kustawi. Hakuna kitu naweza nikafanya kikafanikiwa, kinahitaji ukombozi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Ni vitu ambavyo unahitaji kuvifahamu. Kwa Paulo ametoka anaenda sehemu, Biblia inasema akafika, alikuwa anafundisha hapa mwalimu, anasema akafika sehemu, anaona viko viekaro viekaro tu viekaro viekaro tu, alafu watu wameweka majina mpaka wamemaliza. Anafika sehemu anasema jina gani limebaki? Mungu asiyejulikana. Hapa ni kwa Mungu asiyejulikana. Sawa? Biblia inasema Paulo alipofika pale akachukizwa. Yaani unafika mahali fulani ni ibada ya miungu tu. Usifikiri ya kwamba ukideliver mtu mmoja umenusuru, bado, kwa sababu ile eneo lote watu wote wanaokanyaga pale walishaathirika tayari. Sawa? Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Unaenda unafika mahali fulani ni ulevi tu, mahali fulani ni ukahaba tu. Sawa? Mazingira yanahitaji ukombozi, watu binafsi wanahitaji ukombozi, fikra za watu zinahitaji kukombolewa, mitazamo ya watu inahitaji kukombolewa. Sio tu ajenda ya kwamba tunatoa kichomi hapa, no, hata mtazamo unapaswa ubadilike. Nikiwa hapa nafundisha deliverance, tukitoka hapa unapaswa tujue umekuwa delivered, unaanza kufikiri tofauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaanza kusema tofauti, lugha zako zinahitaji kuwa delivered. Sawa?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unaona nini mbele? Sawa? Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Wakorinto wa kwanza 10. Tusome Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3. Naweka maandiko mengi ili twende sambamba hapa. Wakorinto wa pili 10:3.
Biblia inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili,
Maana ingawa tunaenenda katika mwili,
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Ongeza mstari unaofuata 1.
Maana silaha za vita vyetu
Maana silaha za vita vyetu si za mwili,
si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu
zina uwezo katika Mungu.
hata kuziangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Ndio. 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 Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Japokuwa tunaenenda katika mwili, anasema hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa nini? Kwa sababu anasema silaha zetu zina nguvu, zina uwezo wa kuangusha ngome. Sawa sawa. Adui anapoyashambulia maisha ya mtu, hiki kitu kinasema zina uwezo wa kuangusha ngome. Adui anapoyashambulia maisha ya mtu huwa ana tabia ya kujenga ngome.
Nimewafundisha ninyi spiritual warfare. Sawa? Vita vya kiroho. Sawa sawa? Kama vile jeshi likija kushambulia Tanzania, wakishambulia huwa wanajenga kambi. Umeelewa? Wakitaka kuja kututawala Mbeya, wakitushambulia wanajenga kambi, wanaweka kikosi cha jeshi pale. Adui pia yuko hivyo. Sawa? Akija akayataki maisha ya Consolata, akimaliza kuyavamia maisha ya huyu, anajenga kambi kwa huyu. Umeelewa? Bwana asifiwe. Kwa tena sio biashara ya kwamba unaenda mbali. Yani huyu aliyetekwa, maana yake adui amejenga ngome. Pana ngome. Ngome ni nini? Ngome ni hifadhi. Sawa? Kwa hiyo adui anatengeneza hifadhi kwenye maisha ya watu. Adui anatengeneza hifadhi za uzinzi, hifadhi za mawazo mabaya, hifadhi za uchawi kwenye maisha ya watu. Adui anatengeneza hifadhi za mti fulani mkubwa mara fulani, kwamba hapa ndio watu watakuwa wanainama hapa, wanasujudia hapa. Inaitwa hifadhi, ni ngome ile. Ukiona unaona ni mti, lakini ule sio mti. Ile ni hekalu. Watu wanakutana wanafanya ibada pale za kipepo, za kichawi. Umeelewa? Bwana asifiwe. Lile kaburi ambapo watu wanasimama pale, lile sio kaburi, ile ni hifadhi, ni ngome imejengwa. Watu wakienda pale wanaweza wakaunganika na kuzimu wakiwa kwenye ile kaburi. Sawa? Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Japokuwa tunaenenda katika mwili, anasema hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Tukizungumza deliverance hapa inachukua 100% spiritual. Sawa? Hata kama ni mashauri, tuko hatua ya pili ya ukombozi, bado tunamshauri mtu kiroho, sio kimwili, kiroho, sawa sawa na neno la Mungu. Sawa? Neno la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Ukombozi. Anasema hivi, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa nini? Kwa sababu silaha zetu zina nguvu, zina uwezo wa kuangusha ngome na kuangusha fikra. Anasema tukiteka nyara kila mawazo na kila elimu inayojiinua ipate kumtii Kristo. Maana ziko elimu zinajiinua kinyume na Kristo. Sawa? Yako mawazo, ziko fikra, kuna mazingira yanakuja, nataka tu kukutoa kwenye msingi wa kimungu. Tunazo silaha zenye uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Tunazo silaha zenye uwezo. Ndio maana Paulo mtume anasema ashukuriwe Mungu anayetushangiliza, anayetufurahisha kwa kazi yetu. Kwa maana kwamba Paulo akienda mahali fulani ni miungu tu, ni miungu tu. Akifika pale baada ya miezi mitatu limezaliwa kanisa la Yesu pale katikati ya miungu linazaliwa kanisa la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Deliverance kitu gani? Deliverance inafundisha nini? Nafundisha hivi, ni business ambayo nataka nichukue mtu mmoja aliyekusudiwa na shetani aje awe mganga wa kienyeji. Tuna transform yule mtu aje kuwa mchungaji kanisani. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Tuna transform dada, binti, mama mtu mzima ambaye alikuwa anaandaliwa aje kuwa malkia wa kuzimu, anakuja kuwa mama askofu duniani. Bila deliverance hatuwezi kufanya hivyo. Tutamleta kanisani, mwishoni atageuka kuturoga sisi wenyewe kanisani. Yesu asifiwe. Mnaelewa ninachofundisha hapa? Bwana asifiwe. Usipokuwa smart utaenda kwenye huduma, usifikiri kila mtu atakuja kanisani amekusudia kuja kumwabudu Yesu. Kuna watu wamekuja kuroga mchungaji. Sawa? Kuna watu wamekusudia kuja kuroga mama mchungaji. Kuna watu wamekusudia kuja kulisambaratisha kabisa kanisa. Si wote ambao utasema karibu kwa Yesu wanakaribia, wana njia njema ya kumwendea Yesu. Wengine wamekuja wamekaribia ili waiharibu kazi ya Yesu. Pakikosekana kitu kinaitwa deliverance, wale watu watakaa kanisani siku zote. Badala ya kuithibitisha kazi ya Yesu, kazi ya Yesu itaharibika. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangusha kila ngome, kila ngome na kuteka nyara kila fikra. Maana mawazo yetu, raha yetu sisi, raha yetu sisi. Unakumbuka lile tunda la Roho? Kiasi.
Galatia 5 mwishoni kabisa, tunda la Roho lile mnalikumbuka, linaitwa kiasi. Kiasi kwa Kiingereza inaitwa self control. Sawa? Nimewahi kusoma pale kwa Kiingereza. Lakini tunda la Roho ni upendo, amani, furaha, utu wema. Sawa? Uvumilivu, uaminifu, upole, kiasi. Sawa? Fadhili. Galatia 5 mstari wa 22. Sawa? Ile kiasi inaitwa self control. Maana yake angalia, japokuwa tunaenenda katika mwili, maana yake tuna uwezo wa kujiendesha. Huwezi kusema umekuwa delivered halafu unaendeshwa na mawazo ya kipepo na mawazo ya kichawi. Unajua something is wrong somewhere. Sawa? Bado kuna kitu hakijawa sawa sawa mara fulani. Sawa?
Amen.
Bado kuna kitu hakijakaa sawa. Na tukija kwa Yesu tukapokea tunda la kiasi, maana yake tumepokea self control. Nawaza nachotaka kuwaza, nasema nachotaka kusema, na kwenda nakotaka kwenda. Nimekufundisha I'm unlimited. Sizuiliki mimi. Sawa? Kinachonizuia mimi ni understanding. Uwezo wangu ukiwa mdogo, nazuiliwa na maarifa yangu kwa madogo. Lakini kwa kadri vile napata maarifa ya kutosha, ndivyo ambavyo ninaweza nikasimama vizuri zaidi. Sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nafundisha kitu gani? Nafundisha kitu kinaitwa japokuwa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Yani hii kitu, hii deliverance haifanyiki kwa yani eti umenikasirisha na kukasirikia. Hiyo ni mwilini hiyo, sawa? Umenipiga na kurudishia, hiyo ni mwilini hiyo. Umenisema na kusema, hiyo ni mwilini hiyo. Sawa? Umenikasirisha, mimi nina sehemu ya kwenda kusemea. Sawa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Deliverance, ukombozi. Niongezee mstari wa kusoma hapa. Wakorinto wa kwanza 15:57. Wakorinto wa kwanza 15:57.
Wa kwanza.
Karibia ninaenda kwenye namna ya kufanya deliverance. Ndio.
Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushindwa.
Wakorinto wa kwanza 15:57. Ndio. So.
Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Manake katika Kristo Yesu tunashinda. Nisaidie kumwambia jirani yako, katika Yesu tunashinda.
Katika Yesu tunashinda.
Mwambie tena, katika Yesu tunashinda.
Katika Yesu tunashinda.
Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hakuna hali, hakuna mazingira, hakuna mtu anayeweza akatushinda. Tukija kwa Yesu tuna assurance ya ushindi. Katika hali zote tunashinda, katika mazingira yote tunashinda, mtu yeyote tunamshinda. Paulo anasema ninayaweza mambo yote katika anitiaye nguvu. Ukisoma pale juu anasema ninajua kula, najua kulala na njaa. Sawa? Pale chini anahitimisha yale mazingira yote magumu na mepesi, anasema katika yote hayo ninashinda na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Tukija kwa Yesu tuna assurance ya deliverance. Yaani mtu akija kwa Yesu pana hakikisho anaweza akakombolewa. Cha msingi awe tayari kukaa kwa Yesu. Umeelewa? Hao ambao wanashindikana kukombolewa wanakimbiaga kwa Yesu. Hawahami kanisa letu, wanakimbia kwa nani? Kwa Yesu. Sawa? Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi naona huko mna ibada ndefu sana, nimeona nitafute na ibada fupi. Shida sio ibada ndefu, shida hataki kukaa kwa Yesu. Amen. Mnaomba sana, mnaomba sana. Shida sio maombi, shida huyu mtu hataki kukaa kwa nani? Kwa Yesu. Na kwa sababu hatakaa kwa Yesu hatakombolewa. Sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu.
Teni